Asante Mheshimiwa kwa mchango wako. Nilimtaja Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, ajiandae Mheshimiwa Rita Ernest Kabati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kabla sijaanza nikumbushie jimboni kidogo, kuna skimu ya umwagiliaji Mheshimiwa Waziri unaijua, ya Balili ilipata madhara ya mvua, sasa hivi imeharibika, kunahitaji pesa ya dharura pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili na mimi nisisitize, mchangiaji aliyopita amezungumzia miradi ya umwagiliaji ya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tunataka tupige hatua kwenye kilimo, ile miradi 26 ambayo imezungumzwa kwenye taarifa ya kamati lazima tuifanye ya kimkakati, kama ambavyo tumefanya bwawa la Mwalimu Nyerere, kama ambavyo tumefanya SGR na maeneo mengine ya kimkakati, ndio tutatoka hapa. Tukifanya hivyo tutakuwa na uhakika wa kutenga pesa za kutosha katika miradi ya umwagiliaji. Lazima iwe miradi ya kimkakati ili tuondokane na kilimo cha kutegemea mvua. Hilo Mheshimiwa Waziri lazima ulichukue ili ile ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kufanya kilimo kiwe kilimo cha biashara na sio watu waone kilimo ni mateso, waone kilimo ni starehe, kilimo pesa, kilimo mali. Lazima tuwekeze katika kilimo cha umwagiliaji kwenye miradi ile 26 ya kimkakati. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie zao la parachichi. Tunazungumza kila siku kwamba parachichi ni green gold. Parachichi duniani huko inahitajika kweli kweli na soko lake lipo wazi, halina msimu zao la parachichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, parachichi ukienda India, parachichi moja ya Hass unanunua kwa 10,000, 15,000. Lakini Mheshimiwa Waziri, wewe unajua bandari yetu haina miundombinu rafiki ya kusafirisha mazao ya mboga mboga na parachichi. Sasa kama zao hili linailetea pesa za kigeni nchi yetu, kwa nini hatuwezi kutengeneza miundombinu katika bandari yetu? Leo hii wakulima wa parachichi wanatumia zaidi ya dola 6,500 kwenda kusafirisha kwa kulipia gari la kwenda kupeleka bandarini, wanaenda Mombasa, kwa sababu bandari ya Mombasa kuna miundombinu mizuri kwa ajili ya kuwezesha wakulima kusafirisha matunda pamoja na mboga mboga. Lakini tungekuwa tuna miundombinu yetu kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, wakulima wangetumia dola 2,000 tu. Sasa kwa nini Mheshimiwa Waziri tusione kwamba ni wakati muafaka wa bandari yetu yenyewe iweze kujitosheleza? Sio tena wakulima wetu hapa wanaenda bandari ya Tanga, kiuchumi haijakaa sawa. Yaani sisi tunaenda kunufaisha nchi nyingine wakati tuna uwezo wa kutengeneza miundombinu yetu katika bandari yetu na wakulima wetu tukaondolea mzigo mkubwa wa pesa kwa ajili ya lile gari ya kusafirisha kwenda kupeleka parachichi bandarini. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Waziri, na wewe unajua kwamba maeneo ambayo kuna mashamba ya parachichi barabara zake ni mbovu. Zao la parachichi linahitaji uangalizi wa hali ya juu. Leo hii mkulima unaweza ukavuna parachichi let's say tani 5, tani 10, barabara ikiwa mbovu mpaka uende kwenye pack house unaweza ukaambiwa tani 2 zote, tani 3 zote ni parachichi ya kiwango cha pili, unaambiwa reject, ingawa sisi wakulima wa parachichi hatutaki swala la reject. Sasa lazima Mheshimiwa Waziri, wizara yako na wizara ya miundombinu kupitia kule TARURA kuhakikisha maeneo yote yenye mashamba ya kimkakati ya parachichi barabara zinapitika muda wote, ili wakulima wa parachichi wawe na uhakika wakitoa zao kwenda kupeleka kwenye pack house, basi tunda liwe na ubora, likisafirishwa lisafirishwe kwa kiwango kikubwa, mparachichi apate pesa ya kutosha na serikali ipate mapato. Hilo ni jambo la msingi sana Mheshimiwa Waziri, na wewe unayajua mashamba ya parachichi kote barabara zipitiki. Tunaenda kwenye msimu mwezi wa 8, ukienda kule Mgala, Kifanya na maeneo mengine, Mafinga wapi, barabara hazipitiki, wakulima wa parachichi wanalalamika, watashindwa kuvuna. Wasiposhindwa kuvuna matunda yataoza. Parachichi ni green gold, unaiacha gold inaoza shambani kwa sababu miundombinu haipitiki? Hapana.
Lazima tuwe tuna mkakati wa kutosha. Lakini Mheshimiwa Waziri, wewe unajua dawa za kuulia wadudu za parachichi ni very expensive. Wakulima wetu wengi hawawezi kumudu. Ni wakati muafaka sasa wa kupata ruzuku kwa ajili ya dawa za parachichi. Na tutoe elimu tu kwa wakulima wetu wadogo, kwa sababu usipowapa ruzuku wanashindwa kupuliza dawa kwa wakati, hawezi kupata mazao ya kutosha yenye ubora. Utakuta atakuwa na parachichi hazina standard ambazo zinatakiwa kwenye soko huko duniani. Lakini tukiwapa ruzuku wakulima wa parachichi wakalima vizuri na tukatoa elimu ya kutosha kwa wakulima wadogo wadogo, mimi naamini kabisa parachichi yetu itaenda mbali. Na Tanzania, naomba niwaambie kwa Afrika, parachichi yetu ni bora sana sana, na ndio maana kuna hila za kiuchumi ya nchi jirani hapa kutaka kuonyesha parachichi letu ni baya, lakini tuna parachichi bora na linatoka Njombe. Lazima kama Watanzania tujivunie.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Elibariki Kingu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango wa kizalendo sana unaotolewa na Mheshimiwa Bulaya, ninaomba nimpe taarifa ya kwamba pamoja na kwamba anawaombea wakulima waweze kupewa ruzuku ya viuatilifu, lakini bado ninataka nimpe taarifa ya kwamba kwa sababu wakulima duniani maparachichi yanabidi yatumie mbolea ya organiki, ni wakati muafaka kwa serikali waingize organiki mbolea katika ruzuku ya serikali ili wakulima wa Tanzania wapate access ya masoko duniani. Ninaomba kutoa taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Esther Bulaya, unaipokea taarifa hiyo?
Napokea taarifa ya mbunge bingwa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwenye parachichi umenielewa. Na nimesoma hotuba yako, umesema kabisa mbegu ni usalama wa nchi. Na umezungumzia mbegu ni chakula. Mheshimiwa Waziri, tuna taasisi ya serikali ya ASA, naomba muiwezeshe. Inahitaji hekta 60,000 ili waweze kumaliza changamoto ya mbegu, na tusitegemee watu wanaoagiza mbegu nje. Na umezungumza vizuri kabisa, mbegu yetu ya ASA inaistahimili ukame mazingira yetu sisi wa Tanzania kuliko mbegu za nje. Leo hii wana ardhi hekta 17,000 na kwenye hiyo hekta 3,000 tu ndio ina miundombinu ya umwagiliaji. Hivi tukiwawezesha hawa wakahakikisha wanalima kwa msimu mara mbili kwa mwaka, hatutakuwa na shida ya mbegu. Yaani tutakuwa tuna mbegu zetu wenyewe, na watu waliotumia mbegu za ASA leo hii hawataki kutumia mbegu nyingine, na mbegu zao ni bei rahisi 7,000, tofauti na wengine ambao wanaleta mbegu zingine ambazo sio nzuri zaidi ya 15,000. Kwa nini tusiwezeshe taasisi yetu ya serikali? Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, tunaomba mwalipe wakulima ambao wameingia mikataba wanalima mbegu. Hivi tunapozungumza wanadai zaidi ya bilioni 3. Mkulima anakopa benki, mkulima anatakiwa ajiandae vizuri kuenda kwenye msimu mpya. Mpaka sasa hivi wanadai bilioni 3. Tunaenda kuvuna, tunaanza mwezi wa 6 mwishoni, wa 7 mpaka kuhakikisha mbegu zimechakatwa, tunaenda mwezi wa 9, wa 10 anatakiwa ajiandae, hajalipwa bado. Tunawezaje kuhakikisha tuna mbegu zetu wenyewe tunazozizalisha nchini? Kama huyu mkulima nyie mnampa shamba hela ya kwake na bado mnachelewa kumlipa, atawezaje kuwaletea mbegu? Na tumeshasema sisi wenyewe tuna uwezo wa kuzalisha mbegu bora. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri wa Fedha upo hapa, wakulima wanadai mbegu ni usalama wa nchi, tuna taasisi yetu wenyewe, kwa nini tusiiwezeshe tukawa na uhakika mbegu ni chakula, chakula ndio usalama wa nchi. Why tutegemee nje wakati tuna taasisi yetu ina mbegu ambazo zinaendana na mazingira yetu? Jambo lingine Mheshimiwa Waziri ni kuhusiana na ushirika. Nimeambiwa mna mizani ya kidigitali, mmetumia zaidi ya bilioni 15 kuinunua, zaidi ya mizani 4,000 na mmeisambaza. Ila kuna fitina kwa watu kule, wa viongozi wa ushirika kule hawataki, kwa sababu hii inadhibiti kuwaibia wakulima. Naomba mshikilie hapo hapo, mkatoa elimu, mizani hii itumike na muondoe vishoka kwenye vyama vya ushirika wanaowadhulumu wakulima huko. Kuna wizi mkubwa sana.
Na ndio hiyo yote inaondoa sifa ya vyama vya ushirika kuonekana vibaya. Kama ile mizani mmejaribu, imefanya vizuri, wale viongozi hawezi kutempa nayo, tunaomba muelimishe wakulima itumike ili mkulima asiibiwe. La msisitizo hilo nilokuambia la pamba jimboni kwangu liangalie, kwa tunahitaji mabomba 1200 kwa ajili ya kunyunyuzia wadudu kwenye wakulima wa pamba.
Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.